Shabaha ya Ruto kutafuta uungwaji mkono wa jamii za eneo la magharibi mwa nchi kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 imemfanya kuzuru maeneo tofauti ya eneo hilo kuirai jamii. Na leo Ruto akakita kambi kaunti ya Vihiga ambayo ni ngome kuu ya Mudavadi, ambapo kwa mara nyingine tena amemwomba Mudavadi kushirikiana naye kisiasa.
Omwami Musalia aje aungane na timu hii, tuende pamoja na timu ya Karanga na timu ya kina Washiali na hii timu tuunde serikali. Ama ni namna gani? Unajua kuna watu wenye ujuzi wa kuunda serikali, kuna wengine wa ujuzi wa kuunda upinzani. Sasa mtajiamulia.
Ruto amesema pamoja wana nafasi nzuri sana ya kubuni serikali ijayo iwapo ushirikiano huo utadumu.
Kubali kwamba Mheshimiwa Ruto is genuine. Anatafuta urafiki, nafasi ya kufanya na sisi kazi in an honest way.
Wale wanatangatanga wakichekwa ati wanatangatanga, Mungu atawakumbuka ili waweze kuongoza Kenya hii wakiendelea kutangatanga wakipeleka maendeleo.
Mheshimiwa wakina Wetangula, wakina Musalia. Unajua kukuwa na mwenzako si mbaya. Miaka 10 ni kitu kidogo sana kama Mungu amekupea uzima.
Yale ya mbele sisi tunatii vile rais alisema. Mambo ya 22 ni neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa sasa tutimishe kazi ya wananchi.
Ni katika ziara hiyo ambapo pia aliwasuta wanasiasa wenye mazoezi ya kuwatembelea wananchi wanapotaka kura pekee, akiahidi kuendelea kuzuru maeneo tofauti kufanikisha miradi ya serikali. Aidha, ameendelea kuwashutumu wanaoshabikia mabadiliko ya katiba, akisema shinikizo hizo hazina msingi.
Katiba sijui gani, katiba sijui gani, hiyo mambo yote tumesema wananchi wenyewe ndio wataamua. Hakuna mtu ya kuambiwa, hakuna mtu ya kusukumwa, hakuna mtu ya kushurutishwa. Wananchi wataamua, na wananchi wataamua kwa kupima, watajua ni mahali gani haki yetu imesimama.
Yanajiri hayo, baadhi ya viongozi kutoka eneo la Rift Valley wameendelea kuhimiza mashauriano kuhusu hatma ya walowezi wanaopaswa kufurushwa kutoka msitu wa Mau. Wakizungumza katika hafla ya maombi huko Kapsakuony, eneo la Mlima Elgon, ambapo Gideon Moi alitawazwa kama mzee wa jamii ya Sabaot. Aliyekuwa gavana wa Bomet Isaac Ruto pamoja naye wamehimiza swala hilo kuangaziwa kwa njia ya busara ili kuepusha kutatizwa kwa amani.
Kwanza ni nani aliwapeleka kwa msitu? Look for the person who allowed them to go to the forest and punish him. And then remove them from the forest in a humane manner. Muwatengee shamba, muwapeleke, msiwapatie pesa, muwajengee nyumba, muwapeleke wakae huko.
Ako vizuri, wakikubali, si utapata. So hakuna haja ya kusema hivi hivyo kutisha watu. Hiyo iko wengine hawezi kutishika. Wacha niwaeleze.
Angela Cheror, K24, Wikendi.